Karibu, hapa ni Jitambue Forums. Mimi naitwa William. Tutakuwa tunakuletea makala na simulizi mbalimbali zinazowahusu hackers ambao walifanya vyema duniani na katika ulimwengu wa teknolojia. Naweza nikakwambia kwa nini unajua serikali na taasisi binafsi zinatumia gharama nyingi sana kujilinda, kulinda mifumo na taarifa zake. Ni kwa sababu tu ya kuweza kuogopa au kujilinda zaidi na hawa wadukuzi ambao mara nyingi wao huweza kuingilia mifumo au kuweza kuingilia taarifa binafsi za watu na kuweza kuzitumia vibaya au kuweza kuzitumia ndivyo sivyo. Lakini pia kuna wadukuzi wazuri na wadukuzi wabaya. Sasa wadukuzi wabaya ndio wana lengo baya zaidi kwa maana ya kuingilia hizi taarifa na kuzitumia kimakosa. Sasa kwa nini umewahi kusikia hata kwamba kwa nini tutakuwa tunajilinda na kwenye hii mitandao ya kijamii, au umewahi kusikia kuna ulinzi kwenye mitandao ya kijamii? Ni kwa sababu ya kuogopa hawa wadukuzi au hackers ambao mara nyingi huweza kuingilia hii mitandao na kuweza kuiba taarifa au kuchukua kabisa hizi account na kuzitumia vibaya.
Wakati serikali inanitafuta, nilitaka kujua wako karibu kiasi gani kunikamata. Na kwangu mimi kila kitu nilikiona ni kama video games tu, ni michezo ya kufurahisha. Na ukiniuliza kwa nini nilikuwa napenda kutengeneza, kujiweka katika hatari au nilikuwa napenda kufanya hivi, ni kwa sababu binafsi nilipenda kujiweka kwenye hatari, alafu nikatafuta njia ya kujitoa.
Hao ni hackers. Pia kuna hackers wema ambao wao kazi yao ni kuangalia kama kuna madhaifu au kama kuna ulegevu kwenye ulinzi wa kimtandao na kuweza kuongeza huo ulinzi wa kimtandao ili hawa wadukuzi wabaya wasiweze kuingilia na kuweza kuchukua hizo taarifa kiurahisi. Hackers wapo wengi duniani na wapo wengi waliofanya vyema duniani, lakini leo tutaangalia mtu mmoja ambaye alifanya vyema zaidi duniani na anashikilia rekodi ya kuwa haka bora namba 1 duniani kwa karne hii na kwa miaka hivi karibuni. Huyu bwana si mwingine, anaitwa Kevin Mitnick. Huyu Kevin Mitnick ndio anayeshikilia rekodi ya mdukuzi maarufu zaidi duniani ambao tunasema ni world most famous hacker. Huyu alizaliwa August 6 mwaka 1963 huko Los Angeles, Marekani, na baadaye alianza kupata umaarufu mwaka 1995 kutoka kwenye idara ya haki na usuluhishi nchini Marekani ambayo tunaita ni US Department of Justice. Huyu bwana alianza udukuzi katika umri mdogo sana, kwani mwaka 1980 alitajwa kama mtu wa hatari baada ya kuingilia mfumo wa kamandi ya ulinzi ya Marekani Kaskazini ambayo tunaita Northern American Defense Command, tukio ambalo lilipelekea kutengenezwa kwa movie inayoitwa War Games. Hii movie ilitengenezwa baada ya huyo mwamba kuingilia hii mifumo ya kiulinzi ya Marekani ya Kaskazini. Sasa baada ya hapo huyo bwana baada ya kufuatiliwa aliweza kukamatwa na FBI na akahukumiwa kifungo cha miaka 5. Baada tu ya kutoka huko mapema, baada ya kuachiwa, kuna matukio makuu mawili makubwa yanayomfanya Kevin kuwa maarufu zaidi katika ulimwengu wa dukuzi. Tukio kubwa la kwanza ni bwana Kevin aliingilia mfumo wa sauti wa Pacific Bell Voicemail System ili tu kuwaonyesha watu kuwa anaweza kuingilia mifumo. Na hii ni baada ya kuachiwa na FBI aliposhikiliwa baada ya kufanya tukio lake la kuingilia katika mfumo wa ulinzi wa Marekani, Marekani ya Kaskazini, yani tunaita Northern American Defense Command. Tukio kubwa lingine la pili, bwana Kevin aliweza kuingilia mfumo wa shirika la vifaa vya kidigitali nchini Marekani, yani Digital Equipment Corporation, yani DEC, na kuweza kufanya kutengeneza nakala ya mfumo mzima pamoja na programu zao. Kwa miaka ya hivi karibuni, bwana Kevin aliweza kuchora mstari kati ya udukuzi safi na udukuzi mbaya, ambapo kupitia kampuni yake ya Mitnick's Absolute Zero Day Exploit Exchange, na Kevin amejikita zaidi kutoa elimu kuhusu namna ya kujilinda na dukuzi, na pia amejikita zaidi katika kuandika vitabu vinavyowafunza watu namna bora ya udukuzi na namna ya kujikinga na hawa wadukuzi ambao pia ni wadukuzi wabaya, wanaweza kuingilia mifumo na kuharibu taarifa au kuzitumia vibaya taarifa. Sasa bwana Kevin kwa sasa anatumiwa na mashirika mbalimbali kuweza kutoa program au kuweza kutoa elimu katika namna gani nzuri ya kuweza kujikinga au kujilinda na wadukuzi wa kimtandao. Kwa leo tunaishia hapo. Tulikuwa na bwana Kevin Mitnick ambaye anatajwa kuwa mdukuzi namba 1 duniani na mdukuzi bora zaidi na maarufu duniani. Endelea kusubscribe kwenye page yetu ili kuweza kufuatilia zaidi wadukuzi wengine namba 2 hadi namba 10 ambao tutakuletea.
Makala za hawa dukuzi na namna au matukio aliyoweza kuyafanya na mpaka kujipatia umaarufu na kuwa bora zaidi duniani. Mimi naitwa William, endelea kusubscribe kwenye page yetu ya Jitambue Forums.
Was actually when I was 16 years old, because not only was I involved in phone phreaking, but also amateur radio, which is ham radio. And what I worked out at 16 years old is actually how to take over McDonald's drive-up windows. So when a customer would drive up, rather than get the guy inside with the headset, they'd get me. So customers would drive up and they'd place their typical order. I'd say, you're the 100th customer today. Your order is absolutely free. Please drive forward. And then other people would drive up, and I could see clearly into the car because I'm across the street. And they'd place their typical order, Big Macs, quarter pounders, fries, apple pies, cherry pies, all the low-calorie items, right? And I could see if they were overweight, right? Because I could see in the car. So if they were overweight, I'd say, well, based on the make, model, and weight of the vehicle and the weight of the occupants, I suggest you change your order to the McSalad. But my hands down favorite is when the cops would drive up. Hide the cocaine, hide the cocaine! So this manager of the McDonald's runs out into the parking lot, and he's trying to figure out who's messing with the system. He's looking all around, doesn't see a thing. He actually looks into some of the cars. No one's in the car. And he eventually walks over to the McDonald's drive-up window speaker, bends over and peers inside, as if somebody's hiding in the speaker. And I key down my radio, I go, what the hell are you looking at? And this guy flies back about 5 feet. So I think hands down, 16 years old, favorite hack.